Habari, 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 habari gani? Habari gani mabibi na mabwana? Kijana wenu nimekuja kusoma magazeti. Natokea jiji la Njombe. Naitwa Dizo Click, Tanzania, Hasta la Vista. Tanzania, Hasta la Vista. Tupo na full package leo. Tupo na full package ikiwa ni full package ya kutosha, yani package nyingi magazeti ya tunakutana kwenye chimbo la kijanja leo ikiwa ni Ijumaa ya Novemba 5, tunasema tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Leo tuna Championi Ijumaa pamoja na gazeti la Ijumaa Ijumaa. Jina langu naitwa Lunyamadizo William Mliuka, kwa kuwa muda na nguvu waweza kuniita Dizo Click. Unaweza kunipata kupitia kitabu sura, tunazungumzia Facebook, natumia jina la Dizo Click. Instagram natumia jina la Dizo Click. Twitter, ulimwengu wa Twitter, ilikuwa ni Novemba 2 mwaka 2021 ndio unaweza kuingia kwenye ulimwengu wa Twitter na nikaingia huko. Kwa hiyo nako natumia Dizo Click. Tuna Championi Ijumaa na Champion na Ijumaa Ijumaa. Haya mengine yalikuwa ni rekodi zile za nyuma, kwa sababu hili ni chimbo la magazeti. Chimbo la magazeti kuna mengi sana. Tuna Sport Extra. Sport Extra itakuwa ni Alhamisi, unaipata Jumanne na Jumapili. Unapata gazeti la Sport Extra. Ukienda maktaba yapo mengi sana. Na Champion hamna Champion Ijumaa tu, kuna Champion Jumatatu, kuna Champion, alafu Champion Jumatano pia kuna Champion, alafu kuna Champion nyingine ni Champion Ijumaa na Champion Jumamosi. Lakini leo Novemba 5 mwaka 2021 tunakuja na Champion Ijumaa. Kwa wewe ambaye afya yako haipo vizuri, nakuombea heri uweze kurejea salama kwenye kujenga gurudumu la Tanzania, kwa sababu Tanzania inakuhitaji wewe ili uweze kufanya lile jambo jema. Na wewe ambao upo kazini wakati huu au unaelekea kazini, upo kwenye daladala, gari binafsi, unatembea kwa miguu huku ukiwa umeweka headphone zako unasikiliza chimbo la kijanja, chimbo la magazeti. Mie nakutakia kila la heri, kwa sababu ni jambo la msingi kuona ukiendelea kufanya yale ambayo yanaifanya Tanzania izidi kusonga mbele. Na kumbuka kwamba Tanzania ni amani na upendo. Kwa hiyo show love, achana na maskendo. Wakauliza kwamba leo nitakuja na msemo gani ambao tulijifunza wakati tukiwa kwenye 40. Au leo nitakwambia kwamba wanasema chanda chema huvikwa pete, chanda chema huvikwa pete. Huo ndo msemo wa leo, na nukuu kama kawaida zitakuwepo. Kwa hiyo moja kwa moja tuanze kwenye gazeti la Championi Ijumaa. Gazeti la Championi Ijumaa leo wamekuja na kitu kinaitwa exclusive. Exclusive. Wanasema ni exclusive. Vigogo Simba wavamia vyumbani kwa Kibwana. Vigogo Simba wavamia nyumbani kwa Kibwana. Wazungumza na mama yake, wamtaka asisaini mkataba mpya. Wazungumza na mama yake, wamtaka asisaini mkataba mpya Yanga Sport Club. Dada yake afunguka mazito. Dada yake afunguka mazito. Waahidi gari, jumba la kifahari. Hiyo ni ndani ya gazeti la Championi Ijumaa. Na pia unaambiwa Ajibu na Kagere Wapewa shilingi milioni 100. Ajibu na Kagere wapewa shilingi milioni 100. Na pia pana kali haijawahi kuandikwa, kali haijawahi kuandikwa ndani ya gazeti la Champion Ijumaa. Wanasema bondia anyweshwa supu ashindwa kuona, bondia anyweshwa supu ashindwa kuona, aoshwa kwa maji ya maiti aona. Narudia tena, anasema kali haijawahi kuandikwa, bondia anyweshwa supu ashindwa kuona, aoshwa kwa maji ya maiti, apanda ulingoni ashinda, alegea miguu. Ebana, hii imeandikwa kwa kirefu zaidi ndani ya gazeti la Champion Ijumaa. Ni kali haijawahi kuandikwa. Na pia unaambiwa mastaa Yanga wasifu mbinu za Nabi. Mastaa Yanga wasifu mbinu za Nabi. Mastaa Yanga wasifu mbinu za Nabi. Na timu ya Mkazo FC yaanzishwa Kigoma. Timu ya Mkazo FC yaanzishwa Kigoma, ndani ya gazeti la Champion Ijumaa. Hizi ni habari za kitaifa. Na tukiachana na gazeti la Champion Ijumaa kwenye habari za kitaifa, kwenye gazeti la Ijumaa wao sera yao wanakwambia we belong to God, we belong to God. Na hizi ni burudani tu. Wao wana exclusive. Wanasema Zuchu anuka pesa, Zuchu anuka pesa, ahamia mjengo wa kifalme. Kijana anayeishi naye aanika siri nzito. Kijana anayeishi naye aanika siri nzito. Anti sawa mi nazoa takataka. Anti asema sawa mi nazoa takataka. Habari nyingine anasema kwamba Rayvanny ampoteza Harmonize. Rayvanny ampoteza Harmonize. Kujua kiundani Rayvanny amempotezaje, ajipatie nakala yako ya gazeti la Ijumaa. Nakala yake ni shilingi 1000. Habari nyingine inasema Mondi apewa ukubwa mbele ya Wizkid Burna Boy. Mondi apewa ukubwa mbele ya Wizkid Burna Boy ndani ya gazeti la Ijumaa. Na pia pana habari nyingine anasema kwamba Kofi apata msala mzito wa ubakaji. Kofi apata msala mzito wa ubakaji. Tukija kwenye habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Ijumaa, kurasa za nyuma, anasema kwamba Wolper nimesahau maumivu. Wolper asema nimesahau maumivu. Wolper asema nimesahau maumivu. Maumivu gani hayo? Basi Ijumaa lina kila kitu. Posh asema tupunguze chuki. Posh asema tupunguze chuki. Anti sawa mi nazoa taka taka. Sawa mi nazoa taka taka. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele ukurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa. Nikiliweka kando kidogo gazeti la Ijumaa, tunakuja kutazama habari zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la Champion Ijumaa, habari zile za kimataifa. Kurasa za nyuma ya gazeti la Champion Ijumaa wanazungumzia habari za kimataifa. Kusema Warriors wachapa Hornets kibishi NBA. Warriors wachapa Hornets kibishi NBA. Warriors wachapa kibishi Hornets NBA. Varane atupwa nje miezi 6. Oh, kumradhi. Varane atupwa nje mwezi mzima, ni mwezi mzima na sio miezi 6. Alafu anasema Owen asema Liver watatwaa ubingwa UEFA. Owen asema Liver watatwaa ubingwa UEFA. Pana weekend ya moto, pana ratiba ya Premier kesho Jumamosi ni Manchester United versus Manchester City, itakuwa ni saa 9:30 alasiri. Pana Chelsea vs Burnley itakuwa ni saa 12 kamili jioni. Hizi ratiba zote za Premier League zimewekwa ndani ya gazeti la Champion Ijumaa ukurasa ule wa mwisho kabisa. Kwa hiyo kuweza kuzipata ratiba zaidi, kuna ratiba za La Liga, kuna ratiba ya Bundesliga, kuna ratiba ya Serie A, kuna ratiba ya Ligue 1. Hizi zipo ndani ya Champion Ijumaa ambao nakala yake ni shilingi 800. Na pia bana, unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 16 kupata maelekezo kamili. Kwa hiyo ili uweze kupata maelekezo ya kupata kitabu cha Shigongo bure, ni zawadi hiyo. Jipatie nakala yako ya Champion Ijumaa. Gazeti hili linauzwa shilingi 800 na lipo mezani pale, unaweza ukajipatia wakati huu. Na unaambiwa bwana, sasa kurasa kama zote kwenye gazeti la Champion Ijumaa, kurasa kama zote, na kujua ni kurasa zipo ngapi ndani ya gazeti la Champion Ijumaa ambalo lina makala nyingi, lina habari za kutosha, rekodi nyingi, pana zile mnasema column mbalimbali ambazo zipo, kali haijawahi kuandikwa kama ambavyo tumeambiwa hapa kwenye ukurasa wa mbele kwamba bondia anyweshwa supu, ashindwa kuona. Kwa hiyo haya ni maajabu ambayo yapo duniani. Sasa pia unaambiwa biriani iendelee kimataifa, ni Manchester United versus Manchester City. Hii ngoma itapigwa Jumamosi saa 9:30 alasiri. Ratiba hizi zote zipo ndani ya gazeti la Champion Ijumaa. Sauti ya Dizo Click. Usisahau kwamba ni a boy from Njombe, Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Ngoja tuone biriani limejificha wapi, biriani namna gani litaendelea. Kama itakuwa hivyo ni sawa. Na leo falsafa ya leo au ile nukuu ya leo naambia kwamba ikiwa utampenda hautapata muda wa kumhukumu. Ikiwa utampenda hautapata muda wa kumhukumu. Bye bye.